Ni shabiki wa Simba Sport Club, lakini tunataka tupe tathmini ya mchezo wa leo, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns. Watu walikuwa na wakiuona mchezo huu kwamba Mamelodi alikuwa na nafasi kubwa kwenda kuushinda mchezo kutokana na namna ambavyo alikuwa anaonyesha performance yake kwenye michezo iliyopita. Mchezo umeuonaje na unadhani ni kwa nini Mamelodi au Yanga ameshindwa kupata ushindi siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wa Mamelodi kwa sababu walichokuwa wamekitarajia ukipata wamefanikiwa. Ukiangalia game approach ya mwalimu Rulani Mokwena kwa mfumo wake wa 4-5-1, kuwa na viungo watano katikati kina Mokwena, Marcelo Allende Bravo, then mbele kuwa na Peter Shalulile peke yake kwenye eneo la ushambuliaji. Maana yake tafasiri yake alikuja kujilinda zaidi, maana yake atumia away game kupata walau draw hii mechi kamalize wakamaliza Loftus pale Johannesburg, South Africa. Wao wakafanikiwa. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anawapress Young African, anawapress kwenye eneo lao la juu, wasichezee kwenye eneo lake la hatari, maana yake eneo lao la mwisho la ulinzi. Kafanikiwa. Ukimwangalia Clement Mzize kapata shot on target tatu, maana yake amefika kwenye eneo la one third ya uwanja mara tano, yani maana yake zile touching balls kwenye eneo la one third ya uwanja kafika mara saba, lakini kafata shot on target tatu ambazo zote amedaka, Rooney Mekone ameweza kudaka. Yes, ukiangalia Stephane Aziz yuko peke yake na golikipa anakosa goli. Yes, kwa hiyo Yanga wametengeneza nafasi kama tano, zote hawajazitumia siku ya leo, hawakuwa bora kwenye eneo lao la mwisho la nini la ushambuliaji.
Unaona sababu ya Yanga kuwakosa viungo wao watatu kama Khalid Aucho, Pacome pamoja na beki wao Yao imewapelekea Yanga kukosa ushindi siku ya leo?
Hata kama wangekuwepo hao jamaa ni timu kubwa brother. Yaani hao jamaa ni timu kubwa sana, na leo hawajafunguka kabisa chochote. Walikuwa wanacheza mpira wa slow playing ball, low tempo. Ndio maana walikuwa Yanga akifanya shambulizi lolote kwenye counter attack to press kwenye eneo la juu, wao wanapoza mpira wanampelekea nani? Golikipa wao. Golikipa wao ndo wanaamua leo kucheza, na leo kwao ndo man of the match, kwa sababu ndo alikuwa anaamua timu ichezeshe. Anakana mpira dakika 2, aanze build up phase kwa Modiba au kwa Morena au kwa Mudamu au mpira uende mbele au apeleke kwa viungo kwa Mokwena. Yeye ndio anaamua, unanielewa? Kuna wakati Yanga alipeleka mashambulizi matatu kama nakumbuka, yakawa ya moto. Golikipa akachukua mpira akatulia nao kama dakika 2, anapoza tempo. Maana yake yeye ndio alikuwa anaamua wacheze vipi leo. Maana yake huyu ndio sweeper keeper, unaelewa? Kwa hiyo niseme hawakutaka kufunguka, na kama wangetaka kufunguka, maana yake walikuwa na uwezo kupata goli mbili hapa, kwa sababu hata wao wamepata nafasi kama mbili wameshindwa kuzitumia.
Shalulile hajatamba kabisa.
Yes, ni good marking ambao wameifanya eneo la mwisho la uzuiaji ikiongozwa na Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Walikuwa na marking nzuri hasa kwa kujua hatari ambazo wanazifanya kwenye eneo la mwisho. Ndio maana jicho lao lote lilikuwa kwa nani? Kwa Peter Shalulile. Na kweli wamefanikiwa kwa hilo, kumzuia, kumbloko, kumpa kashikashi, akose utulivu, akose kupata ile relaxations with ball, alikuwa hana off ball with ball. Kwa hiyo niseme mchezo ulikuwa mzuri. Draw kwao Yanga sio nzuri na sio nzuri kwa
Hauioni Yanga kwenda kuchukua kupata matokeo South Africa?
Haiwezekani hata kidogo, mbingu na ardhi. Kule South Africa wakifika kule hao jamaa, kipindi cha kwanza walikuwa shapata goli tatu cha
Wanasema hawana historia nzuri, lakini uwanja wa nyumbani.
Nakwambiaje, kipindi cha kwanza Yanga atakuwa shapigwa goli tatu, kipindi cha pili goli mbili, biashara imeishia hapa. Yanga kwa kifupi safari yake imeishia hapa, ila amejitahidi na yeye kujionyesha.
Na vipi kuhusu nyie?
Sisi bado mechi Tumekimbia boss fire.
Wanasema mmekimbilia polisi sasa hivi. Mmepigwa moja, mmeamua kunywea kabisa.
Hapana, tumepigwa moja, tumekubali kweli, tuliamua jana, tulifungwa timu bora dhidi yetu sisi, timu ambayo tushinda kila kitu kwenye eneo la uwanja. Lakini ukiangalia namna ambavyo tumecheza jana, tumewazidi kila kitu. Ball possession first half ilikuwa 57 kwa 43, second half ilikuwa 68 kwa 32, maana yake tulipossess vizuri. Lakini pia hata chance creation zilikuwa nyingi kwa upande wetu. Tulikuwa na chance 11 kwenye eneo la ushambuliaji ambazo sisi of which hatukuzitumia vizuri. Wao walipata chance nne, moja moja wakaitumia vizuri ndio wakapata goli, unaelewa? Lakini ukiangalia idadi ya miguso kwa forward lineup yetu uligusa miguso 34, maana yake miguso 17 kwa Central Strikers, lakini miguso 17 mingine kwa wao wings. Maana yake eneo la defense la Ahly lilikuwa inafikika kirahisi, na ndio maana tulipata nafasi za wazi, hatukuweza kusendea vyema. Unaona Kibu Denis yeye na goalkeeper akapiga off, Clatous Chama the same, Saido Ntibazonkiza nafasi tatu akakosa na wengine. Maana yake eneo pekee ambalo tulikuwa jana hatuko vizuri ni eneo la umaliziaji, kutafuta namna ya kuziconvert nafasi kwenda kwenye goli. Otherwise tulicheza vizuri sana.
Nafasi ya timu zetu kufuzu hatua ya nusu fainali iko wapi? Unaiona labda?
Simba bado ana nafasi kubwa ya kushinda, ya kufanikiwa, kama atakubali kubadilika, atakubali kubadilisha makosa ambayo ameonyesha hapa jana, afanyie kazi na aje na majibu positive ambayo atampa matokeo kwenye uwanja wa International Cairo. Simba na imani akiingia katika kujitoa kwa 100%, akaenda akashinda bao la kwanza likang'ang'ania mpaka dakika 90, penalty tunamtoa yule.
Man of the match kwenye mechi ya leo nampa nani? Mudathir Yahya, Max Nzengeli pamoja na Dickson Job.
Man of the match wa leo mimi ni Teboho Mokoena, yule kiungo wao. Alikuwa ndo man of the match, alikuwa na rate ya 9 kwa 10, kafaa bob blocks za Yanga Africa ni 12, maana amezima hatari 12, kafanya interception 13 kwenye eneo la kiungo. Na ukiangalia Yanga leo walikuwa wazuri kwenye eneo la kiungo ambako Muda alikuwa anacheza pamoja na huyu mtoto wa Kinondoni Jonas Mkude. Eneo lao lilikuwa nzuri sana. Na ndio maana unaona kuna namna ambavyo walifanya transition mbili kwenye eneo la katikati, kidogo wale jamaa wafungwe.
Mkude unamnyima nafasi ya man of the match kabisa.
Sikia, Mkude, Mudathir kwenye eneo la chini la kiungo. Leo walikuwa vizuri sana na ndio maana walifanya transition mbili ambazo zilizaa hatari kwenye eneo la juu kidogo wapate goli Young African. Aliyekuja kuzizima hizo hatari ni mtu mmoja tu, Teboho Mokoena, ndio akuja kutengeneza solidness kwenye eneo hilo. Maana yake Mudathir ambaye ni good passer kwenye eneo la mbele, ni mpiga pasi mzuri, asipate upenyo kupiga pasi za kwenda mbele, maana yake kana piga back pass. Ukipiga back pass kwa timu kama Yanga ambao most of time inapenda kushambulia mbele, maana yake unaivunja speed ya kushambulia. Unanielewa? Kwa hiyo ni mpira wa kupoza. Kwa hiyo alifanikiwa hapo katikati. Lakini kiangalia Jonas Rafael Mkude, kuna namna ambavyo alikuwa anataka kucheza timu kupitia wings. Jonas Gerald Mkude kutengeneza wings ya kulia na ya kushoto. Maana yake kwa Max Nzengeli mpia ambaye anaonekana leo ni hatari, na Stephane Aziz kuna eneo la kushoto ambaye mpira leo alikuwa haipo kwenye mchezo kabisa. Mchezo leo Stefan umemshinda kabisa. Lakini mtu kama Max leo alikuwa ndio driver pekee ategemewa na Yanga. Ndio maana alikuwa katika mpira Max, unaona kelele jukwani, la kidogo alisumbua defense ya Mudau, Modiba pamoja na Mudasi na Mudambu. Unaelewa? Kwa hiyo kikubwa niseme kwamba Teboho Mokoena kimimi ndio man of the match leo.
Dokta, kwa jana kulikuwa kuna trendi picha ambao ulikuwa na kocha Rulani Mokwena na tuliwahi kuzungumza ukasema kwamba Mokoena alikuambia kwamba anaifuatilia Yanga na hilo amelithibitisha kwenye press conference. Kwa upande wako unadhani labda homework aliyoifanya Rulani Mokwena imemlipa kwa kiasi gani hii leo na unatarajia labda Yanga wakienda kule itakuwaje?
Amefanikiwa pakubwa kwa sababu gani? Amefanikiwa pakubwa kwa sababu gani? Mara ya mwisho Yanga Africa ilimpiga mtu goli 4 hapa. Ikaqualify kwenda nini? Robo finali ya CAF Champions League. Ilimfunga CR Belouizdad na mpira mwingi sana, unaelewa? Ilimfunga Mwarabu. Leo anakuja timu nyingine baada ya kupigwa goli 4, anakuja timu kama Mamelodi, anaondoka goli na bila goli. Yaani anaondoka kwa draw, maana yake amefanikiwa kuisoma Young African. Ina maana Rulani Mokwena alikaa chini yeye na benchi lake la ufundi pamoja na video analyst wao kuisoma Yanga inapokuwa nyumbani, hatari zake ni zipi? Uzuri wa Yanga Afrika ni ubora wake ni upi? Wachezaji wake bora ni wakina nani? Na ndio maana leo Stephane Aziz hajatembea kwa sababu tayari washamsoma kwamba ndio mchezaji ambaye ni playmaker kwa kosa nani? Cha Yanga African. Kwa hiyo Rulani Mokwena moja ya mchoro ambao aliuchora leo kwenye dressing room kuambia wachezaji wahakikishe Stephane Aziz acheze mpira wake. Na ndio maana unaona Aziz Ki mipira ambayo amefikisha mbele kwenye eneo la mwisho ni mipira miwili tu. Unanielewa? Lakini mpira yote ilikuwa blocked kwa sababu kafanywa marking, kawekewa kimvuri. Kwa sababu gani? Ndio mchezaji ambaye ameonekana mchezaji hatari kuliko wachezaji wote. Kwa hata Pacome angekuwepo leo, tayari yupo kwenye list ya watu ambao wamesoma na Rulani Mokwena kama ndio wachezaji hatari. Ukiwa destroy hawa unapata matokeo na unaona amefanikiwa. So umeona mpaka mwalimu amemtoa Stefan. Kwa nini kamtoa? Maana yake alikuwa hana faida kwenye eneo la ushambuliaji. Alishindwa kuirisha eneo la ushambuliaji. Unaelewa vizuri? Alishindwa kufanya zile key penetrative pass ambazo huwa zinawafikia Kennedy Wilson, Kennedy Musonda, zinazomfikia Mzize, anafanya good finish. Ndio kaferi hapo. Kwa hiyo niseme kafanikiwa 100% sababu target yao ya kwanza ilikuwa ni draw.
Mpango kazi mwingine wanaoandaa wanapokwenda kule Loftus Johannesburg, kwamba sasa tumepata draw kule, huku tunataka kufanyaje? Kutaka kushinda, tunafanyaje? Tufanye transition zipi? Ni game gani approach ambayo tunataka tuifanye? Tuende kwa kushambulia au kwa defense? Na kwa sababu wanataka matokeo, lazima waende kwa kushambulia ili nao wakijilinda, ili waweze kufanyaje? Kufanikiwa kuvuka.
Asante sana.